Ratiba kiujumla ipoje, utaratibu ukoje, lakini pia nitakuja kwa brother hapa tueleze liko maeneo gani kanisa na mtu anafikaje na ni kuanzia na vitu vingine kama hivyo. Kiujumla sasa upate nafasi ya kueleza kila ambacho kimekufanya kufika na unahitaji mtu akifahamu, mbali na vile ambavyo mimi nimekuuliza
Okay, sawa. Kwa upande wa ratiba, ibada inaanza saa 9 kamili, ndio ibada yetu inaanza.
leo.
So yeah, leo saa 9 kamili ndio ibada inaanza. Lakini tukiachana na hayo yote, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa sababu ni kitu ambacho aidha umewahi kukifanya au aidha unakifanya, lakini pia umekuwa ukikisikia mara kwa mara. Sasa ni wakati wa kuona udhihirisho halisi wa Mungu, kwa sababu tunajua tu Mungu anaponya, lakini hatujawahi kuona Mungu akiponya. Aidha hujawahi kuona kwa macho, lakini kwa sababu hiyo, kama unatamani kuona Mungu akiponya live live ukiona, then karibu leo Mungu atafanya na utashuhudia kwa viwango vya hali ya juu sana, bila kuogopa ya kwamba una shida gani, una tatizo gani. Lakini kama una changamoto yoyote ambayo imekupa shida muda mrefu, njoo leo na Mungu atakusaidia kwenye ibada hii, nawe utakuwa huru kabisa na utafunguliwa na maisha yako yatakuwa vizuri kabisa.
Okay, waimbaji pia watakuwepo?
Ya waimbaji watakuwepo, ndio. Tuna waimbaji 7 ambao wa kwanza atakuwa ni Renard Nixon, wa pili atakuwa ni Gladness Siame, wa tatu atakuwa ni Uswege Beni Mtafya, wa nne atakuwa ni Baraka Baraka, wa tano atakuwa ni Wisdom, lakini pia wa mwisho atakuwa ni Pasco King.
Okay. Okay. Pasco King bwana, na Pasco King yumo humo ndani, atakuja kuzungumza hapo baadaye kidogo, lakini wakati huo bila shaka vitu vya msingi umetueleza hapa.
Ndio.
Nirudi kwa kaka hapa kwamba mtu yuko Mwanza na elewi kwamba kanisa hili ambalo linazungumziwa Nyamanoro bwana ni kubwa hivi, mpaka nifike nafanyaje? Nahitaji mwongozo wa namna gani, na labda amepanga utaratibu gani kwa ajili ya kuwapokea watu ambao wanahitaji kufika, kwa sababu sasa hivi bwana, mitoko ya kwa Yesu ndo kama hivyo kwamba tunaenda kusifu na kuabudu na vitu vingine. Karibu.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa taratibu tu fupi ni kwamba ibada kama alivyosema mtumishi itaanza saa 9 siku ya leo, lakini kwa wasiopafahamu kanisa ni EAGT Nyamanoro na lipo pale kwa mchungaji Joseph Kulola. Tutakuwa tunakuja kuwapokea watu pale stendi, Nyamanoro stendi kwa ambao hapajui, lakini zaidi ya yote tutaacha na mawasiliano yetu. Na naomba nizitaje namba za simu ni 07 59 25 76 06 kwa wale ambao hawapafahamu, lakini ukifika tu pale stendi Nyamanoro ukauliza kwa mchungaji Joseph Kulola utaelekezwa tu vizuri.
Nyie binafsi mmejipangaje?
Kikubwa tulichojipanga ni mazoezi. Mazoezi yamekuwa ni mengi, lakini hatujaishia tu hapo. Tumekuwa tukimtafuta Mungu sana kwa habari ya hii shughuli ya leo. Kama alivyosema mtumishi kwamba kutakuwa kuna mambo makubwa sana na tunategemea watu kufunguliwa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 25, tunamwona Paulo na Sila walikuwa wakiimba na kuomba, lakini katika kuimba malaika wa Mungu alishuka akasikia maombi yao na akaenda kuwafungua. Kwa hiyo wapo ambao wamefungwa siku ya leo na vifungo vingi tofauti tofauti. Siku ya leo Mungu atashuka na kuwafungua wote ambao watakuwa mahali pale.
Kuna watu ambao yani ukiwaambia kwamba Mungu, yani kwamba kupitia sifa Mungu mtu anaweza akapokea majibu ama akapokea muujiza wake ama vitu vikatokea, haamini sana. Wewe hii unaweza ukamwaminisha vipi yule ambaye anakusikiliza kwamba bwana, kupitia sifa kuna majibu yetu pia, si tu mpaka upige magoti uombe unabubujika, ila hata katika kusifu yapo majibu?
Kikawaida watu wengi hatujui kwamba sifa ni maombi. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Sasa sifa ni unakiri. Unapokuwa unakiri kile kitu Mungu anaachilia nini unachokikiri ndani yako. Kwa hiyo tunapokea kwa kukiri.
Okay.
Okay. Bwana huyo ni mtumishi anaongea kitumishi zaidi. Tuko na waimbaji pia humo ndani. Kuna madamu hapo, sogelea kisemeo kidogo. Mzungumze bwana. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo pale na bila shaka tunategemea kuona ukiwasha moto. Upo kwenye praise and worship?
Yeah.
Sogelea kisemeo vizuri nikusikie.
Ndiyo, nipo.
Upo kwenye praise and worship.
Ndiyo.
Hebu wimbo, yani nataka utupe akapela ya wimbo ambao unaupenda sana na mara nyingi huwa unauongoza pale ukiwa unasifisha. Nashusha beat, si ndio?
Yeah.
Alafu tuimbe. Si ndio?
Yeah.
Haya. Twende kazi.
Wewe ni mzuri wa nyakati zote, hauna historia ya kushindwa. Wewe ni mzuri wa nyakati zote, hauna historia ya kushindwa.
Jamani, huyu dada atakuwepo. Umesema unaitwa nani?
Happiness Ibrahim.
Sauti yenyewe ndo hivyo, ndo zile sauti tulikuwa tunazizungumzia hapa, zile nzito nzito. Bila shaka umejipanga vizuri leo kuhudumu na wote ambao wanatarajia kufika, pengine unaweza ukawaahidi kitu gani kupitia maandalizi na mazoezi ambayo umeyafanya kwa muda mrefu bila shaka?
Mimi binafsi ninaamini Mungu atawahudumia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee unaweza ukawaambia.
Yeah.
Wakaribishe basi. Unajua Happiness una sauti nzuri sana. Sasa ukiongea sauti ya chini kama sema Happiness, mbona kama anaringa hivi studio, inakuwaje?
Hapana, kusema kweli ninawakaribisha wote, karibuni. Ninaamini Mungu atawahudumia.
Okay.
Yeah.
Bwana huyo ni Happiness. Lakini tuko na Pasco King.
Yes.
Bwana wewe. Pasco King, wewe unajitambulishaje? Unajitambulisha tu hivi hivi au unatupa akapela pia?
Okay, sawa. Naomba niimbe wimbo huu. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite.
Bwana, tunaisikiliza kwanza afu tunarudi kwa nini wimbo usi upo kwenye tenzi bwana.
Yes.
Tunarudi utuambie kwa nini.
Ninataka mguso wako Baba na uwepo wako, nijaze na furaha na nguvu zako. Nafsi yangu inayo kiu, nipe maji yako ya uzima, nifurahi.
Jembe Gospel Power Talk.
Mwenye uweza wa kunipa tumaini kama wewe, kama wewe, sijaona kote wa kufanana na wewe Baba. Ah, Yesu nao.
Usinipite Mwokozi ya kwake Pasco King bwana, tuko naye humu ndani. Tutakuja kusikiliza vizuri hapo mwishoni. Lakini Pasco King, kwa nini usinipite Mwokozi ya kwenye tenzi? Lakini tunaona kama kuna namna umeiboresha hivi. Uliona nini? Kuna mwimbaji mmoja anasema anaona mbali. Wewe uliona nini?
Jambo la kwanza kabisa kwa habari ya kupata ujumbe huu, kuna maisha tunaishi na kuna vitu vingi tunavipitia. Kwa hiyo wakati wa kupita ujumbe huo niliupata kutoka kwa Roho Mtakatifu kwamba natamani sana katika mazingira ambayo nayapitia Natamani sana katika mazingira ambayo nayapitia, huyu Yesu asiniache.
Okay.
Wakati anaponya wengine, wakati anagusa wengine, wakati anabariki wengine, wakati anainua wengine, na mimi niwe mmoja wao.
Kwa hiyo ulitokana na kile ulichokuwa unapitia.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Unadhani kwa nini wewe sio mwimbaji wa kwanza kutoa maneno kwenye yani wimbo wako kutokana na maneno ya kwenye tenzi, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Sasa tunajiuliza kwamba kwa nini usinipite Mwokozi, maneno kidogo ya kwenye tenzi, ukuona namna ya kuja na engo nyingine ukaamua kupita na hiyo, ama ni kwa sababu pia ni kuna neno usinipite Mwokozi?
Jambo la kwanza kabisa, idea nimeipata kwenye Tenzi za Rohoni.
Okay.
Kwa hiyo hivi vingine nilivyoongezea, vile ambavyo nilivyokuwa navisikia ndani yangu kwamba vinatakiwa kutoka, ndio ikalazimika nivitoe.
Sawa sawa. Kwa hiyo huu wimbo unauzungumziaje? Ni wimbo mpya? Ni wimbo ambao una muda mrefu na au ni kitu gani?
Wimbo huu kidogo na muda mrefu kidogo, ila wimbo mpya niko nao hapa na natamani niwapatie wasikilizaji wasikie.
Sasa kabla ya kwenda kusikia wimbo mpya, sisi tulikuwa tunazungumzia Usinipite Mwokozi.
Oh, sawa kabisa. Wimbo huu ni wimbo wa muda mrefu kidogo. Naweza nikasema ndo wimbo wangu ambao nipendwa katika nyimbo nyingi nimetoa, lakini huu ni wimbo nauita the best.
Okay. Bwana, wewe ni moja kati ya watu ambao umeambatana na hii team. Umejipangaje hii leo? Kwa sababu hapa tunaangalia nafasi ya waimbaji. Hapa kuna praise and worship, lakini wewe ni mwimbaji binafsi. Sasa pengine kuna nafasi ya waimbaji binafsi kuhudumu, na wewe kama mwimbaji umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unahudumia wote watakaofika?
Kwenye eneo la maandalizi, jambo la kwanza kabisa namshukuru Mungu nimepata wasaa kumuomba Mungu na kumsihi Mungu ahudumie watu wake kupitia mimi.
Okay.
Anitumie tu vile apendavyo yeye, ili kumfungua mtu, ili kumponya mtu. Ni hivyo, pengine Mungu angekuwa na mwili angekuja kusimama yeye, lakini kwa sababu mimi amenipa mwili namwakilisha yeye. Kwa hiyo kupitia mimi watu watamuona Mungu siku ya leo.
Okay, wakazi wa Mwanza wanakusikiliza kwa uzuri. Wanakusikiliza kwa uzuri, lakini kubwa na la msingi hapa, wewe Pasco King bwana utakuja.
Ndio?
Kwa vingine sasa hapa wewe umeambatana na hii timu.
Yes, yes.
Wakati mwingine kwa vitu vingine vinavyohusu huduma yako bwana, hiyo tuipe muda mwingine, au mnasemaje bwana?
Ndio.
Leo si tumekuja kwa ajili ya jambo moja.
Sio mbaya, lakini kidogo tu
Kidogo nini?
natamani tuwaonyeshe watu wa Mungu angalau wajue vitu gani vinaendelea huko.
Kwenye nini?
Nimekwambia kuna kazi mpya ipo.
Yaani Pasco King bwana. Okay, tuambie wimbo wako mpya unaitwaje?
Wimbo huu unaitwa Usilie. Nimemshirikisha Daniel Maguge.
It's time for talent.
Nahisi nimezaliwa kwa bahati mbaya, maana hii dunia yanikatisha tamaa. Sina wazazi, sina ndugu wala jamaa, sina ramani, mchongo wala mishe za mtaa. Laiti dunia ingekuwa usafiri kama gari, ningetaka isimame nishuke niende mbali. Maisha yangu hakuna siku iliyo na afadhali, ni mahangaiko yenye maumivu makali. Nafanya kazi ngumu zilizojaa hatari, naishi kwa kubahatisha, hali si shwari. Je, nitoe makafara ili nipate utajiri, nikatambike mababu juu ya makaburi, au nikavunje nazi njia panda pale Gederi? Ona shida za dunia zimekuwa fungu langu. Je, niende kanisani nimrudie Mungu wangu, au nifanye nini kutatua shida zangu? Kwani wapi na feli? Hebu nishauri mwanangu.
Usilie wewe, usilie. Oh, usilie wewe, usilie. Usikate tamaa, zamu yako yaja. Usivunjike moyo, Zamu yako yaja. Wewe usilie, wewe usilie, acha kuvunjika moyo wewe nana, acha kukata tamaa, Yesu yuko na wewe.
Jembe Gospel Power Talk.
Acha kuvunjika moyo, Yesu yuko na wewe, wewe. Pole sana rafiki yangu wewe.
Bwana huyo ni Pasco King anakuambia usilie. Hivi kabla sijaenda kukupa nafasi ya kuzungumzia kidogo, uliwahi kuisikiliza sauti yako na ukaifananisha na mtu mwimbaji mwingine labda?
Hapana, sauti yangu ni ya kwangu.
Sauti yako ni ya kwako. Hakuna mwimbaji ambaye labda unamwangalia yani kama mfano kwamba natamani huduma yangu iwe kama mwimbaji fulani, kwa sababu watu wengi wana role model wao kwamba mimi bwana nikimwangalia fulani napenda uimbaji wake, napenda anavyoimba. Yani wewe huna hata mtu huyo unayemtazama hivyo?
Wapo watu ni wengi, lakini kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao.
Lakini Pasco King sauti yake ni ya kwake.
Ni ya kwake mwenyewe.
Basi nizungumzie kidogo Usilie, kwa sababu muda wetu nao si rafiki sana.
Yaani kweli wimbo huu Usilie umekuja kwa lengo la kumtia moyo mama, baba, kijana. Mtu wa aina yoyote anayeweza kusikia sauti hii. Ni kwamba lengo kuu la huyu Mungu au la huyu Yesu ni kwamba anataka tuondokane na zile hali za kuyabeba mambo yetu wenyewe.
Okay.
Anataka tumwachie yeye, alafu yeye atashughulika nayo. Ndio maana halisi ya wimbo kwamba usilie tena, nyamaza, simama, tusonge mbele.
Okay, Daniel, kwa nini Daniel Maguge kwenye Usilie?
Sijui nisemeje, lakini ndo vimekuja hivyo. Mungu analeta kwa namna yake, imetokea hivyo, ikabidi tufanye kazi ya Mungu.
Bwana Pasco King ana vitu vingi na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Mwanza. Bila shaka sauti yake ni nzuri. Kama unahitaji kumsapoti, kufuatilia nyimbo zake, bila shaka zinapatikana kwenye mitandao ya
Zinapatikana YouTube, jina ni Pasco Kini Official, Instagram, Facebook, TikTok, jina ni hilo hilo Pasco Kini. Yes.
Namba za simu.
Namba za simu ni 0762287957.
Kwa mtu ambaye alikuwa hajaandaa notebook karibu na pen, unadhani hiyo namba kweli anayo mpaka sasa?
Okay, sawa, ni 0762287957. Ni 0762287957. Nyingine ni 062 12 F95 mwisho.
Okay, asante sana. Huyo ni Pasco King ambaye ameambatana na timu kutoka kanisa la EAGT Nyamanoro ambao leo wana shughuli yao pale kanisani ya kusifu na kuabudu. Jina ni
Jina ni Mwanza kwa Yesu.
Mwanza kwa Yesu. Jamani, Mwanza kwa Yesu, wote twende, wote tufike kuanzia saa 9, si ndivyo? Ibada yetu inaanza. Pengine una neno la mwisho kuzungumza hapa na yule ambaye anatusikiliza.
Amina. Zaidi ya yote ni tunawakaribisha hapo kanisa la EAGT Nyamanoro. Karibuni sana, na nadhani pia mtamshuhudia Mungu kwa vitendo. Lakini pia tuna ibada inayoanza asubuhi sasa hivi. Tunapenda kuwakaribisha. Karibuni sana, kuna neno la Mungu, chakula cha Mungu kiko mahali pale. Karibuni sana.
Okay, tumalize na tulianza naye. Hivi usema wewe mwenyekiti?
Yeah, ndio mwenyekiti.
Okay, mwenyekiti, neno lako la mwisho, tunaondoka humu ndani kabisa.
Neno langu la mwisho kwa watu wa Mwanza, nachukue fursa hii kuwakaribisha sana sana kwenye ibada hii ya Mwanza kwa Yesu. Usipange kukosa, usipange kukosa. Ni kuanzia saa 9 kamili. Muda kwa watakaotaka kuja watashukia kituo cha Nyamanoro na mtapokelewa pale, mpandishwe mpaka kanisani. Kwa haraka haraka tu mtakapotea, namba za simu zilizotajwa hapo awali ni 0759257606. Karibuni sana.
Okay, asante sana. Sisi tutafika jamani, Nyamanoro.
Yeah,
Nyamanoro sio sehemu ya kupotea jamani, panafikika vizuri. Kwa hiyo twende kwa Yesu. Hii ni Mwanza kwa Yesu. Ukisikia Mwanza kwa Yesu means wote tunaenda. Pascal Kin.
Kuna kingine nilikuwa natamani kuongezea. Wewe unayetoka Buhongwa, Nyamanoro stendi. Wewe unayetoka Ilemela Airport, Nyamanoro stendi.
Yani pote ni Nyamanoro.
Usipitilize. Yani pote ni Nyamanoro stendi. Na ukifika pale wapo bodaboda. Waambie nipelekeni kanisa la EAGT kwa mwenyekiti mstaafu. Umefika.
Okay. Tuwashukuru sana na karibuni tena.
Asante sana na nyie pia, Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Karibuni.
Haya bwana, tumemalizana nao, hao walikuwa ni wageni wetu, tumezungumza mengi kwenye Jembe Power Talk. Mungu akubariki sana pia kwa kutusikiliza toka tulipoanza saa 1 kamili asubuhi na hivi sasa ni saa 3 na dakika 59 na sekunde 28. Muda wetu umeisha kabisa. Santuri inafuata kuanzia saa 4 na kuendelea, na vipindi vingine vitafuata kupitia 93.7 Jembe FM. Kesho Jumatatu tukutane kwenye Kazi na Ngoma kuanzia saa 5 mpaka saa 7 kamili za mchana. Kuna mengi, nikutakie weekend njema na heri ya mwezi wa 10 kwa kila mmoja mmoja. Bwana, nilikuwa na Albert Jisengo, kwa niaba yake uwe na siku njema.